Nasema hiyo ni ungwana. Wewe ndio umeanza hiyo. Alafu hata Rais Nyamuto kama mama. Hii ukabila ndio tunataka tumalize hii Kenya once and for all. Nyamuto, tukienda uchaguzi, kuna ripoti itakuja, machine itolewe, vile umeweka watu yako, vile Wakikuyu wamekuwa. Serikali imekuwa ni ya kabila mbili. Na rais naye akaweka ma PS, lakini saa hii amereduce. Rais akaweka ma PS 14 Wakale. Na rais naye akatuacha tukakunywa maji. Tuongee ukweli. Wachana tuweke hii kitu kiende once and for all. So Gachagua ukikuja kublame mtu mmoja, jiblame mwenyewe, hata blame rais pia. Rais naye akaweka Wakale 14. Hakutukumbuka Wakisii. Saa hii ndio ametupea kamoja hiyo Isaboke kutoka Bobasi. Hiyo ni ukweli ya mambo. Ukabila ndio iko mbaya. Alafu ya pili, Gachagua. Wakikuyu ndio wanakalia hii serikali. Uhuru alikuwa anajaza watu namna hii namna hii. Ma CEOs, mko na 72 ma CEOs Kenya hii. Wakikuyu, watu wengi wa Mount, sana sana Wakikuyu, Mount Kenya. Tunafaa at least mupewe kanusu. 35 positions zipewe kabila ingine, sikuwe distributed na kabila zingine, ndio watu wengine wa fit. Ndio maana tunasema broad based government. Rais naye amejaza watu yake ma CEOs kama 70 of them Wakale. Rais naye apunguze, tukienda uchaguzi ndio tutafute kura vizuri. Naye apunguze watu yake, amejaza wengi sana Wakale, Wakale. Ndio tu balance, kabila zingine zipate. Ndio tukienda uchaguzi tukitafutia, mimi kama mtu ya rais, nikitafutia rais kura, ninasema unaona, hii miaka 2 na nusu, hao Wakale wamekula na hao Wakikuyu wamekula na hao kabila ingine wakule. At least tukate nusu. Ufute wa Kikuyu nusu na ufute wa Kalenjin nusu. Hakuna mtu mwingine atalalamika. Ndio peana sisi kabila zingine nazo zifit. Ma CEOs ni mingi sana kwa kabila mbili. So Gachagua hajasema hivyo. Gachagua alichukua nafasi zote za ma CEOs yote akajaza watu yake. Saa hii anakuja kublame Raila kwa kakitu kidogo, position nne tu peke yake. Yeye amechukua serikali yote. Hakuwa anakumbuka jamii ya Omogusii mpaka saa hii, ama Baluhya, ama Bakuria. Hakuna. So ndio mimi nasema ukabila ndiye imeua hii nchi. Ndio maana hata wakati wa Kibaki, Kibaki hakujaza, aliweka Chris Murungaru. Alafu akakuwa na scandal akatolewa. Alikuwa very strong internal security. Kutoka hapo hakuweka watu yake kama Uhuru. Uhuru alijaza watu yake, mengine relatives, relatives. So vitu kama hii ya ukabila ndio hatutaki. Tukae kama Kibaki, ndio Kenya endelee. Na mimi nataka kuambia rafiki yangu Nyamuto, tunapendana, rafiki yangu Nyamuto kama mama. Vile nimesema hivi, tukitaka kutafuta kura, lazima utafuta watu yako kidogo, hii nafasi ya ma PS wapeane kabila ingine, ndio nayo uende upate nafasi ya kutafuta kura kwao. Ma CEOs futa, peana kabila zingine, ndio ukienda kutafuta unasema, "Nimewapea hii, nimewapea hii." Tukienda uchaguzi na Wakikuyu, ufute Wakikuyu pia nao upeane kabila zingine, ndio tu balance. Sio ati jamii mbili imechukua kila kitu imegrab. Hiyo haiwezekani. This is Kenya. Hatutaki ukabila. Mwenye ameleta hii kitu vizuri ni huyu Gachagua. Gachagua alienda kujitetea, lakini yeye pia ndio makosa. Hiyo ni ukweli mtupu. Alafu ya pili, unaona tukienda nafasi ya EALA, mtoto wetu, na ni kweli, na nilikuwa nimeambia, anaitwa Okengo Nyambane. Yeye ndio wa kwanza kutupea ofisi kubwa huko ya UDA Kisii. Alipewa nafasi yake ilikuwa namba 1 akuwe nominated EALA. Sababu sisi kama jamii hatuna numbers. Gachagua akaweka watu yake kando, akaleta kijana mmoja kutoka Nyandarua Mkikuyu akampea. Kanini Kega akampea. Hakukumbuka saa hii ndiye anaanza kusema Raila ni mbaya. Yeye mwenyewe hakujali huyo kijana alikuwa namba 1 Okengo Nyambane Mkisii, aseme is our cousin, huyu mtoto ni cousin yetu apitishwe. Hakusema saa hii sababu ya mnataka kiti ndio nakuja kuongea. Huyu mtoto yetu akakunywa maji. Rais naye akanominate mama, ni rafiki yangu kutoka Nandi, alikuwa former women rep. Ni rafiki yangu sana, tunapendana. Naye ukabila ikaingia. Tukienda Raila, Raila naye ukabila ikaingia, akaleta msichana yake, akaweka EALA. Kalonzo ndio huyo ukabila ikaingia, akaweka mtoto yake for second time EALA. Hii ukabila ndio inasumbua sisi.
Ukabila, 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 tribalism. Sio Gachagua peke yake aiko tribal, hata Raila, kila mtu ako na ukabila. Siwezi sema hakuna. Ndio hiyo kweli. Rais mwenyewe achaweka mtoto yake kwa position ya akuwe nominated, akuwe nini, yeye ameplay vizuri. Ukabila ndio imeua sisi. Tukiacha ukabila na tuanze kuona, tuache ati ni kabila yako nataka kuoa. Ndio maana mimi sina ukabila, nikaenda huko Nyeri nikachukulia bibi mzuri. Hatuna ukabila na bibi yangu Wambui. Tunapenda watu. Tuache ukabila, Kenya itaendelea. Ndio hiyo mimi naweza sema. Gachagua ameenda huko kusikoa wengine, lakini hajui Kasimo ni mtu genius kwa siasa hii. Sasa Gachagua, watu yako ndio wamejaa kwa serikali. Tunafaa rais afute wa Kikuyu kidogo, apeane kabila kabila kabila. Mupake na watu, at least masios 25 sio mbaya, ingine peanu. Wakalenjin wale masio wako 70. Rais afute kazi 25 ipake kwa Wakalenjin, ingine peane watu. Ndio kila mtu afiti. Ma PS, sitaki kujirudia, ma PS rais afute watu yake ma PS nusu apeane nafasi ingine. Afute kwa Kikuyu nusu apeane nafasi ingine. Hata hii ma CS, hata hii maneno ya cabinet secretaries tutafutwa. Watu wafutwe kidogo kutoka Mount Kenya, kabila ingine pewe ndio to balance. This is the Kenya we want. This is the Kenya we want. Hii ndio Kenya, ndio turudi vizuri, tukae kama jamii moja. Sio ati jamii moja inalalia, watu wameshiba, wameshiba, wengine wako njaa. Hatutaendelea hivyo kama nchi. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Mwanaume kamili. So Gachagua leo nimekujibu kabisa. Nimepata 98%, wewe umepata 5%. Maneno ya ukabila hatutaki. Unakuja kusema maneno ya Nyachae. Hata mimi nilikuwa nataka Nyachae sababu hatuna position mingi Kisii. Lakini tena rais angeweka Nyachae, watu wamempiga sana, waseme ni rafiki yake amemweka sababu anataka kuenda kumuibia kura. Hapo rais alicheza vizuri, hata kama hakutupea kutakuwa na ingine vile nimesema. Hii nafasi zote nimesema rais afanye hivyo, kila hata Wakisii watatosheka. So maneno ya Nyachae zero. Hapo nimekuweka zero. Umefikiria kama mtoto mdogo. Rais angeweka, walikuwa wanamngojea aweke mtoto Nyachae asemekane huyo ni rafiki ameweka, amemweka aende kumuibia kura. So rais aliplay smart. Unaona, siasa yako umeenda kwa ege saa. Hakuna kitu wameongea huko. Hakuna momi unge utire kedo. Ni kuongea tu. Na reduce mdomo, wacha kuongea too much. Ingine nataka kuambia semeji yangu, ulikuja ukakuwa impeached. Ungekuwa mwanaume ulisign, ungekuwa na nguvu sana. Watu walikuambia wengi au kusikia. The deputy president tuko naye ni Kithure Kindiki. Watu kusema tuko na nini, koti ilisema, hiyo ni upuzi. The deputy president tuko naye saa hii ni Professor Abraham Kithure Kindiki mpaka 2032. Atamaliza yake 2027, alafu hapo ndio tena tutampanga. Hiyo ndio ukweli. So kusema ati Gachagua ni deputy, Gachagua ako impeached. Ukiwa impeached maneno yako kuisha. Hakuna kitu ingine tena, hata useme muweke kesi iende mpaka Supreme. Unajua hii kesi, hii maneno ingine wacha kulia. Na Gachagua, kama bibi umeachwa, tafuta mama ingine. Ndio hivyo. Kama umeachwa wacha kulia sana. Uliachwa, move on. Kulialia kama mwanamke kila mara kila mara kila mara na mauchungu. Unajua mama akiachwa ako na mauchungu, anaweza enda na mwanaume yeyote sababu ameachwa. Anakaa kama mwendawazimu, anakubayuka tu akikutana na mwingine. So kama umeachwa, calm down, relax, wacha kuongea sana too much. Ati hey, tunataka huyu Kasongo aende nyumbani. Kasongo aende, ni muongo, alitudanganya. Hapana, hiyo ni hasira ya kuachwa. Hii kiti kwanza ilikuwa ya Kindiki, tuongee ukweli. Kindiki amepewa kiti yake. Hiyo ni kweli kabisa. So tuliza poli. Jipange, 2027 haiko mbali. Ile makosa ulifanya ungekuwa na nguvu ni ile huku resign. Sasa ukakuwa impeached. Na katiba yetu iko wazi, hautasimama for 10 years. Wewe kazi yako Gachagua ni kufunga ng'ombe, unaachia wanaume wengine wakikamua maziwa. Kazi yako wewe unafunga ng'ombe isipige teke, alafu wanaume wengine wakamue maziwa. Si unaona wewe ndio makosa? Hiyo ni ukweli, semeji nakwambia. Leo nimekuscore bila kukutusi, bila matusi.
Yaani 10-0 umepata 0. Kazi mo baby, kazi mo hizi kazi. Share hii kitu na mdownload. Wale mnaweka ma YouTube, mimi sio mtu ya kupiga strike ati mupate pesa. Unajua hii siasa miaka mingi for close to 20 years watu wanashare clips zangu za kwa YouTube wanapata pesa. It's okay. Mimi sina hiyo haja. Ukitaka kudownload uweke upate pesa ni juu yako. Thank you. Haya Kasmo. Kivichumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani. Mpaka ime.